This is Love Court.
Love Court, mahakama ya mapenzi au mahakama ya upendo ambayo inaongozwa chini ya Mheshimiwa Rita. Yeye ndiye ambaye amepewa mikoba na rungu la kuisimamia mahakama hii ambayo kiasi kikubwa tunajadili kile ambacho kinaonekana kama sio changamoto, lakini ndio changamoto yenyewe kwenye mahusiano, ili tu kuongeza uelewa wa kile ambacho wewe unakielewa zaidi. Kipindi hichi kinawahusisha wale wanaotazama, wale wanaosoma, wale wanaoandika. Kupitia komenti zako unaweza kushiriki. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Baba, na leo hii mada ambayo tunajadili pamoja na Mheshimiwa Rita, Madam Rita hapa, inahusiana na wakati sahihi wa kijana kuingia kwenye mahusiano, kwa msichana na kwa mvulana. Vitu gani ambavyo vinamfanya aamini kwamba huu ndo wakati sahihi? Tukianza na jinsia yenu wasichana, wakati gani sahihi wa msichana kuingia kwenye mahusiano?
Okay. Kwa kuanza na biologically, msichana anaweza kuingia kwenye mahusiano pale anapojiona amekuwa, yani puberty. Lakini tukifata misingi ya kidini kuna mambo tofauti tofauti, japokuwa hamna mwongozo ama guideline ambayo imetulimit kwamba lazima tufike umri fulani, lakini kiujumla naweza kusema mwanamke ama msichana anaweza kuingia kwenye mahusiano pale ambapo ana uhakika kwamba anaweza kubeba zile burden zote ambazo zinaweza zikatokana na mahusiano.
Kuna vitu viwili hapa, ufafanuzi kidogo. Cha kwanza, pale msichana anapojiona amekuwa. Kuna wakati mwingine mama anamwadhibu mtoto wake wa darasa la 4, la 5, la 6 kwa kumwambia, "Oh, unajiona umekuwa kweli?" Na mtoto pia anaweza kujihisi kwamba nimekuwa kwa sababu ninapaswa kupata uhuru wa kufanya maamuzi yangu. Msichana anajionaje amekuwa, na wakati gani nyinyi mnajionaga hapa sasa mimi nimekuwa?
Okay. Msichana anajiona amekuwa pale ambapo amefikia umri wa bale, yani ki jamii zaidi tunasema kuvunja ungo, pale ndo ambapo msichana amekuwa. Na
Miaka mingapi hadi mingapi hapo?
Mostly inatokea miaka 14, akiwahi sana 13 ama 12, yeah, mpaka miaka 18. Kuna watu wanaweza wakavunja ungo amefika miaka 18 ndo amevunja, ama hata zaidi. Wengine wana experience hiyo akiwa hata na miaka 19.
Inategemea kakutana nao ungo mazingira
Exactly.
au sio ungo huo ambao sisi tunaufikiria.
Sio ungo huo, lakini ni ile system, yani ule mfumo ambapo binti anaanza kupata hedhi, anaanza kupata ile menstrual circulation, anaanza kuingia hedhi kila mwezi. Huo ndo wakati ambapo binti anakuwa amevunja ungo.
Okay. Tumekubaliana kwamba katika mahakama hii ya mapenzi, Love Court, lugha mbili zinatumika kama ambavyo katika mahakama za kawaida lugha kuu mbili ambazo huwa zinatumika ni ya Kiingereza na ya Kiswahili. Kwa hiyo anapochanganya changanya hapa mheshimiwa, tumvumilie. Kuna kitu kimoja ulikuwa unakizungumzia kuhusu, au ulisema burden, kuwa na uwezo wa kucarry burden ambazo wanakutana nazo. Pale ulikuwa unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Okay, kwa Kiswahili fasaha naweza kusema uwezo wa kukabiliana na zile changamoto ambazo anakutana nazo kwenye mahusiano, ama matokeo. Sio lazima iwe changamoto, actually inaweza ikawa ni matokeo anayokutana nayo binti akiwa kwenye mahusiano, na matokeo hayo yanaweza yakawa ni kujamiana, na baada ya kujamiana kuna tokeo lingine linaweza likatokea la kupata ujauzito. Kwa pale binti ambapo anaweza kuzistahimili sasa hizo matokeo zinazotokana na mahusiano, basi hapo tuna assume, tunaamini huyo binti amekuwa.
Na baada tutakuja kwenye wakati gani ni sahihi wa kuingia kwenye mahusiano na tunajadili sasa hivi, lakini wakati gani sahihi wa kufanya hilo tendo ambalo linaweza likapelekea hichi ambacho tunakijadili kwamba baada ya kufanya wakikutana kimwili kwenye mahusiano mvulana na msichana, kuna matokeo ambayo huwa ya matatu ambayo yanatarajiwa, moja halitarajiwi sana.
Ndio.
La kwanza ambalo sio zuri ni masuala ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini la pili ni kupata ujauzito.
Ndio.
Lakini la tatu ambalo pia halijadiliwi sana ni maumbile ya mwanamke kutoka katika uhalisia wake, kwamba msichana sasa hatakuwa kama vile ambavyo kabla hajafanya tendo la ndoa, tofauti hata na wanaume, kwa sababu hayo madhara huenda labda hayaonekani zaidi.
Mm-hmm. Okay. Ndio.
Ana wajibu gani au anapaswa kujua nini anapoingia kwenye mahusiano katika hayo matokeo matatu ambayo
Okay. Kwanza nikianza kwa kusema jambo ambalo umeniuliza la muda gani ambao wanafaa kujamiana, ama bado hujaniuliza hilo?
Tutarudi, tuanze kwanza na hili.
Haya, sawa. Msichana anatakiwa awe na tahadhari anapoingia kwenye mahusiano. Kwa kuwa katika mahusiano, kwanza sio lazima msichana akiingia tu kwenye mahusiano lazima kuwe kuna tendo la kujamiana. Unaweza mkakaa kwenye mahusiano kwa muda kadhaa, mkajuana, mkasomana, mpaka pale ambapo mnafikiri wote mko sahihi ama mko mnakubaliana kwamba mnaweza wote mnaweza kubeba. Sasa tunarudi pale kwenye kubea burden. Unaweza kubea hizo changamoto ambazo zina ama matokeo yanayotokana na mahusiano. Kama unaweza kubeba hizo changamoto ambazo zinatokana na mahusiano, basi ni huo muda ambao unaweza kuwa tayari ama unaruhusiwa kuwa na ile sasa engagement ama kukutana kimwili. Ndio.
Kwamba mtu awe na uwezo, kwamba ana uwezo akipata ujauzito basi ana uwezo wa kujifungua
Na uwezo wa kujifungua na ana uwezo wa kulea.
na kulea.
Ndio.
Hilo linapaswa kuwa la mwanamke peke yake bila kumtegemea mwanaume.
Hapana, ndio maana nimesema wote wawili wanatakiwa kukaa mezani na kujadiliana, kuona wana uwezo sasa wa kupokea lile ambalo linakuja.
Wanaume wanakuwa wanakimbia mara kadhaa kwamba sawa, nini nitakuja kwenu kujitambulisha, hilo likitokea, alafu wanaingia mitini. Kwa mwanamke yeye binafsi anapaswa kujiandaaje?
Okay. Mwanamke yeye binafsi kabla hajamwangalia mwanaume amesema nini, yeye peke yake kabla ya mwanaume anatakiwa yeye peke yake ajue kama ameridhia. Kabla ya mwanaume kuridhia, yeye anatakiwa ajue kama anaridhia, maana yeye ndio anahusika moja kwa moja. Mwanaume anaweza kaa ni mtu wa pili, anaweza akakimbia kama ulivyosema, lakini yeye ndo anatakiwa awe ajue kwamba yuko tayari na anaweza kustahimili hilo jambo. Ndio.
Kwamba hata akikimbia bado una uwezo wa kuhandle. Kwa nchi zetu za Kiafrika nyingi ikiwemo Tanzania, na pia na vitabu vya dini kwa tafsiri ambayo tunapewa haviruhusu masuala ya abortion. Ambapo huko nje unasema kwamba huo una uwezo kwamba ukiona anazingua unafanya hivi. Lakini hapa tunazungumzia kwamba wewe una uwezo wa kwamba akiondoka mimi naweza nikalea mwenyewe. Kuna madhara ya pili ambayo tunaenda kuyajadili hapo, ajili ya tatu ya kubomolewa kwa muonekano ule wa msichana au binti mwenyewe.
Okay.
Kwenye masuala ya magonjwa, inaonekana kama kwa kizazi hichi sio issue, yani umtishi mtu yoyote na ugonjwa wowote unaotokana na masuala ya kujamiana. Tahadhari gani ambazo msichana anapaswa kuingia nazo anapoenda kwenye mahusiano, hasa kwenye kushiriki tendo la ndoa?
Sawa. Kwanza hapo tu niseme jambo moja, sio kwamba wasichana huwa hawaogopi ama wanaona kama ni kitu cha kawaida. Wanakuwa na ule tu ujasiri wa kuthubutu, lakini
Sababu wanawake ni jasiri.
kuna ule ujasiri ndio mtoto wa kike anaweza akawa nao kwamba anaweza kuthubutu, lakini akikaa peke yake likimkuta hilo jambo kiukweli anaumia, na akiona mtu ambaye alikuwepo naye labda amesha enda step forward, yeye yuko peke yake, kiukweli inaumiza. Kwa hiyo sio kwamba hatuzingatii ama hatufikirii, hapana. Wanawake wengi wanafikiria hilo na linawaumiza sana. Ni basi ile sasa kisosho unaweza kusema kwamba hawajali, ni ule ujasiri, lakini kiukweli wanaumia kisaikolojia sana, hata kushinda ile kibiolojia ambapo ndo mwanamke anaweza kupata hayo magonjwa. Lakini mwanamke anatakiwa awe pia na tahadhari kubwa. Tahadhari ya kwanza ni kutumia kinga, lakini tahadhari ya pili ni kuhakikisha wewe na yule mwenza wako mnajua afya zenu mapema kabla ya kuengage, ya kujamiana. Kwa hiyo wakishajua afya zao zikoje, basi wanaweza wakafanya na kufanya sasa bila kutumia kinga inaturudisha pale kwenye kubea burden ya ujauzito. Kwa hiyo kama mmeona mnaweza kubea burden ya ujauzito, wewe binti ukiwa muhusika namba moja, basi ni Unaweza ukafanya kitendo bila kutumia kinga, lakini ukajiandaa.
Ukajiandaa kwamba zitakalotokea mimi sio mlaumu Bwana Dula au Bwana Selemani kwamba bana umeniharibia, nimejiandaa.
Ndio.
Ukisepa na uwezo wa kuhandle. Na hiyo pia inaleta tafsiri kwamba kuingia kwenye mahusiano katika wakati sahihi, kwamba unaamini labda nina kazi yangu au nimeshamaliza level ya elimu, stage iliyobakia sasa hivi ni ya kutengeneza familia, niwe mwenyewe ama niwe na mtu mwingine, ndio unamaanisha.
Ndio.
Kwenye hapa hapo kwenye kujali afya kumetokea udanganyifu mkubwa sana. Sijui kama umewahi kupata story hizo kwamba mvulana au msichana akitaka kuingia kwenye mahusiano na mwenzi wake, ikifikia stage ya kupima anaweza akategesha daktari anayemfahamu au kituo ambacho yeye anajua anaenda kupata majibu anayoyataka. Hilo linafahamika pia kwa mabinti kwamba natakiwa kuchukua hatua zaidi ya moja kwenye kujihakikishia kutokana na majibu ambayo yanaweza yakatoka tukienda kupima na mwenzangu, ama kipimo kimoja tunasema asante Mungu, maisha yanaendelea.
Hapo kwanza kabisa kibiology ama ki daktari zaidi, unatakiwa mpime mara tatu. Kwa hiyo katika kupima mara tatu hatutegemei kwamba mtakuwa mkienda kwenye hospitali moja, lazima muwe ndio.
Na sio zote anapanga fulani.
Na kupanga haipendezi kama binti na mwenza wako mkipanga. Inapendeza pale ambapo mnaamua sasa kwamba tutaenda hospitali fulani, sio kwamba imekuja ni idea, au pale ambapo anawasilisha mwenzio idea na wewe unawasilisha, zinakuwa idea mbili, iwe idea ya tatu ambayo hakuna hata mmoja wenu ameifikiria kwamba tunaenda hospitali nyingine ambayo mimi sijaitaja wala mwenzangu hajaitaja, kwa sababu udanganyifu kweli upo. Ndio.
Ile la tatu, madhara ambayo tuliongea kibiolojia ambayo huwa yanaufanya mwili wa msichana usirudi kama ulivyokuwa, imekuwa sasa hivi kama sio issue yani. Yaani nyinyi mnaitafsiri vipi wasichana kwamba sio issue kama wavulana pia tunaiona?
Kwa kweli ni issue na ni issue sana, kwa sababu struggle ama kupambana wanakopambana wanawake huko mtaani ama mitandaoni kujua jinsi gani ya kurudi katika hali ya kawaida ni kupambana haswa. Watu mpaka sasa hivi kulikuwa kuna jinsi ambavyo madaktari wanafanya kurudisha mwili wa mwanamke kama ulivyokuwa mwanzo, apate bikra yake, apate ule usichana wake.
Yaani awe na bikira yake.
Kwa hiyo struggle ipo na wanawake wanatamani. Kwa hiyo kujitunza ni jambo zuri zaidi, na kujitunza sina maana ya kwamba hautakiwi basi ndo ujifungie, hautakiwi labda kukutana na mtu au vipi. Pale ambapo unaona uko tayari sasa unaweza kukutana na mtu, lakini kwa kujithamini, kwa kujua wewe ni mwanamke, unatakiwa ujitunze, ujithamini, usiwe kama mpira wa kuchezewa, hapana. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari binti anatakiwa awe nayo.
Hapo umetuachia umetubana alafu ukatuachia ka uwazi, na mimi mwenye akili anaambia kwamba za kuambiwa unachanganya na za kwako. Tulikuwa tunataka tujadili hili kabla tujatoka kuja kwa boys. Ni wakati gani sahihi? Naamini tulikuwa tunataka tuzungumzie kuhusiana na swali linalosema kwamba wakati sahihi wa kujamiana kwa mtoto wa kike au binti, wakati gani sahihi, ukiacha huo uwezo wa kuchukua changamoto ambazo zinaweza zikatokana na tendo hilo. Kwenye vitabu vya dini vinasemaje na kikawaida ikoje?
Okay. Kwenye vitabu vya dini ni pale ambapo wawili nyie mmekuwa mmehalalishwa, ni halali, imetambulika kidini. Kama ni Muislamu basi mmefunga ndoa vizuri na shehe amekuwepo. Kama ni Mkristo basi mmeenda kanisani na mchungaji akawepo. Hiyo ni kidini zaidi. Lakini msichana, nafikiri msichana anaweza akajamiana pale ambapo anaona kwamba mama yake ama baba yake hatoshtuka ama hatoshangazwa kumwona yeye ni mjamzito.
Hiyo ni sababu mpya ambayo sikuwahi kuifikiria kuanzia nimezaliwa. Hebu irudie vizuri, labda nitaelewa.
Yaani baba yako ama mama yako ukimwambia mama mimi ni mjamzito, anafurahi, inakuwa ni vigelegele.
Huo ndo wakati sahihi.
Huu ni wakati sahihi.
Lakini ukiona una ujauzito, unawaza jinsi ya kumwambia mama yako, unawaza jinsi ya kumwambia baba yako, huo sio wakati sahihi.
Sio wakati sahihi.
Ndio.
Simple and clear.
Exactly.
Bana, unaruhusiwa pia kuwa sehemu ya kipindi hichi kwa kuweka maoni yako hapo chini kistaarabu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.